Ni tukio la kihistoria limefanyika katika taasisi ya Mandela iliyopo Chekereni mkoani Arusha mara baada ya mkataba wa makubaliano ya maendeleo ya kidigitali kufikiwa baina ya taasisi hiyo na shirika la Posta Afrika PAPU leo Februari 7, 2024. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kusaini makubaliano hayo, Profesa Maulilio Kipanyula ambaye ni makamu mkuu wa taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela amesema lengo la mkataba huo ni kutoa suluhisho la kidigitali katika shirika la Posta na kufanya ubunifu katika kusaidia maendeleo ya nchi.
Naitwa Profesa Maulilio Kipanyula, ni makamu mkuu wa taasisi ya sayansi na teknolojia ya Afrika ya Nelson Mandela. Leo tumekuwa na tukio muhimu la kihistoria kwenye taasisi yetu ambapo tumesaini mkataba na Umoja wa Posta wa Afrika na ambao unajulikana kwa jina la PALP. Lengo kubwa la kusaini mkataba wa makubaliano ni kushirikiana katika masuala mbalimbali. Sasa hivi sekta ya posta inakwenda kidijitali. Sasa sisi kazi yetu kubwa itakuwa ni kutoa hizo suluhisho za kidijitali, kufanya ubunifu katika masuala ya posta, kutoa bunifu mbalimbali za dijitali ambazo zitasaidia sasa kuendesha sekta ya posta katika bara la Afrika. PAP kama mnavyofahamu wapo kwenye nchi 45 na kwetu sisi ni fursa kubwa kwamba tutaweza sasa kufanya kazi katika hizo nchi 45. Na kazi yetu kubwa ni kuendesha gurudumu la utafiti katika eneo hili la teknolojia za kidijitali. Na sisi kama Nelson Mandela tuna shule kuu maalum kabisa kwa ajili ya masuala ya ICT. Shule hii inaitwa Computation and Communication Sciences and Engineering, kwa kifupi COCSE, ambayo ina wataalamu bobezi katika masuala ya artificial intelligence, masuala ya cyber security, masuala ya data sciences, na zaidi ya hiyo tuna kituo maalum kwa ajili ya kuchakata data au takwimu nyingi kwa wakati mmoja, na kituo hiki kina supercomputer au wanasema high performance computer ambayo uwezo wake ni mkubwa kuchakata data nyingi kwa wakati mmoja na pia kutunza data. Kwa tutapata fursa pia ya kutunza data za sekta hii ya posta. Kwa kufanya hivyo tutachangia kwenye kuzalisha biashara, kukuza biashara zinazoendeshwa kupitia sekta hii ya posta, na hivyo tutaweza kuchangia kwenye pato la taifa na pato la Afrika kwa ujumla.